Mtazamaji, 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 leo sitakuuliza hiyo ni mara ya ngapi na kuita, kwa sababu sio kuzuri. Ugonjwa wa gonoria almaarufu kisonono sasa umefika humu nchini na umekuwa ukitambaa kama moto wa nyasi au moto wa kichaka. Mtazamaji, amini usiamini, ugonjwa huo ambao unasemekana kuwa ni supari kisonono ama super gonorrhea unaenda humu nchini na unashika watu bila hata kujali. Leo hii, amini usiamini, mtazamaji, tumeamua kukuletea moja kwa moja moja kati ya watu na ambao already wameshashikwa na ugonjwa huu, na amini usiamini, jamaa aliyesimama kando yangu mtazamaji ni moja kati ya watu hao. Mtazamaji, amini usimuamini, hata ukimwangalia vizuri anaonekana kwamba ako na dalili za ugonjwa wa kisonono. Mtazamaji, amini usiamini, hata vile alikuwa anatuangalia tuliona kweli kweli ni akona ugonjwa wa kisonono. Mtazamaji, jamaa huyu ameapa lazima atawaambukiza watu wengi nchini ugonjwa huu wa kisonono. Hata sisi alitaka kutuambukiza, lakini tulijaribu kumwepuka na tukakataa.
Nini unasema wewe?
Tukataka kuuliza serikali iweze kushika jamaa huyu awekwe quarantine kwa sababu anaweza kuchangia pakubwa ugonjwa huu kuendelea kuenea. Wacha tusikie maoni yake ni yapi.
Hebu funga hii kamera. Ni nini unasema?
Hey, si uko na kisonono wewe?
Nini?
Si uko na kisonono?
Sonono umeniambukiza.
Si uko na kisonono wewe?